Hivi mwanangu, kwa nini tunashindwa kuelewana? Kwani muda wote tumekizana vipi? Sigara pekee ndio inaweza kuniondoa mawazo.
Yote kwa sababu ni wewe. Usingekuwa unambagua Melina tangia kwa mdogo, yote singetokea. Wewe sio baba bora.
Mimi? Eh?
Ndio.
Nilipofukuzwa nilijua si rahisi, lakini moyo haukuwa tayari. Nilikuamini. Majuto, muda haurudi, machozi hayaishi, majuto. Kosa la jana leo linanitesa, nilipotea nikaanguka gizani, nikiamini nitaamka na jua, lakini bado majuto yananikumbatia kila siku. Kwa kila kilio chako kuna sauti. Beba maumivu moyoni, kilichopita sasa kinakuuliza. Ndoto zako zimelala chini, hawakujua
Nani tena asubuhi yote?
Yupo gari nani huyo?
thamani yako, walijua hukustahili. Sasa maisha yanalia kwa sauti, majuto hayaishi, majuto hayalipi, machozi hayatulizi, maisha yamekuwa mzigo ulioachiwa bila hatia. Kila kilio chako,
Masa.
lakini bado.
Lione sasa.
Baby, unajua wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo wife. Wewe ndo mke wangu. Nakupenda sana. Hizi tu ni tamaa ndogo ndogo ambazo zinanipitia kama mwanaume.
Nilikuona ukilia gizani, umebeba maumivu moyoni, kilichopita sasa kinakuliza.
Na kama unavyojua wanaume sisi tumeumbiwa tamaa. Nakupenda.
Ndoto zako zimelala chini, hawakujua thamani yako, walijua hukustahili.
Please. Nakuomba unifungue kipenzi changu.
Sasa maisha yanalia kwa sauti, majuto hayaishi, majuto hayalipi, machozi hayatulizi, maisha yamekuwa
Mke wangu nikupendaye. Nakuomba unifungue tuyarudiwe vizuri. Yaishe haya. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Nakuomba.
Niahidi kwa nikikufungulia utafanya chochote.
mzigo
Haki ya Mungu. Sitofanya chochote, nakuomba.
ulioachiwa bila hatia. Kwa kila kilio chako kuna sauti isiyosikika ikilia kwa jina lako. Majuto hayalipi.
Wewe unajisahau sana. Nimekupa hii nafasi unajisahau, mpumbavu wewe, umesahau.
Masa.
Huyu ni nani?
Nitakuelekeza. Alafu vipi, mbona umewahi kurudi shuleni? Alafu na shule sijafunga.
Atoke nje tuongee.
Melina. Naomba tupishe mara moja tuongee.
Kaka, yaani inafikia stage mimi nafukuzwa ada, alafu wewe unalala na wanawake ndani kweli?
Umefukuzwa ada?
Si ndio unavyotaka?
Mbona niongea na teacher nimwambia baada ya mwezi miwili nakuletea.
Sio hivyo mdogo wangu. Kuhusu binti ni story ndefu. Tukitulia mimi nitakueleza vizuri.
Ushaoa tayari. Uniambiage kama hutaki kunisomesha mimi nijue.
Masa mdogo wangu. Sasa hivi mambo yangu hajanikalia sawa. Yakikaa sawa mimi nitakuletea ada shuleni. Halafu mbona mwalimu nishamwelekeza mwisho wa mwezi wa pili unamletea ada?
Ah. Hata walimu wameniambia hivyo hivyo. Unapolipa hiyo ada na mimi ndo niendage shule.
Sasa mbona masomo yatakupita?
Ndio utajua wewe sasa.
Wewe mzee wako kunipiga mimi.
Na nitakuharibu.
Wewe leo kunipiga mimi.
Nitakuharibu.
Mzee wako kunipiga mimi wewe. Mimi leo kunipiga wewe.
Kuharibu.
Wewe leo kunipiga mimi.
Nitakuharibu. Wapi? Dani. Dani. Dani.
Wewe unanizoea.
Najua si rahisi, lakini moyo haukuwa tayari.
Nionyeshe kama mimi na baba.
Nilikuamini, ukasema si yangu, lakini imani yangu na uchungu ni wangu. Usiku napigwa na baridi, nalia kimya, sauti haifiki, naishi kwa hofu,
Utaniua mimi Anoni. Nisamehe. Anoni nisamehe.
Mbavu wewe, huna adabu mjinga wewe.
nyumbani kuna
Mamangu nakufa.
Sema mama nakufa, na ufe, na ufe, tena na ufe. Pumbavu, unaishi na muone unajifanya una adabu.
sia sina cha kushika,
Eh? Na kwa taarifa yako kampende mamako huko. Na kwa taarifa yako hakuna kutoka humu ndani kuanzia sasa. Si unanielewa?
majuto yananiuma taratibu.
Hakuna kutoka humu ndani. Pumbavu. Na huyo mamako akikufuata na wafungie wote humu ndani.
Ningenyamaza, lakini moyo ulikuwa mdogo sana. Naishi kwa huruma ya Muni, nilimfuata kwa hofu, si kwa upendo. Na bado nasema
Naona ulikuwa unijui vizuri. Mimi ndo chizi. Mimi chizi. Babu mkubwa wewe, ulikuwa nitakuonyesha. Shenzi mkubwa wewe. Umenikosa na kisu jana, nimekuangalia tu. Tumelala usiku unanifunga. Unaanza wewe. Ubavu wewe.
Mdogo wangu, kiukweli saizi maisha yangu ni magumu sana. Na sio kwamba napenda kutokuleta ada yako shuleni. Mimi mama yangu alinikalia sawa naleta. Sawa.
Wanasema maisha magumu wakati ushaoa kabisa.
Sijaoa mimi mdogo wangu.
Hujaoa nini wakati nguo zote zile pale zinaonekana za huyo mdada? Na inapoonekana mmeanza kuishi muda mrefu tu. Na kama wanataka tuelewane mimi na wewe humu ndani, muite sasa hivi huyo mdada abebe vilago vyake aondoke. Na wiki moja mbeleni hapo mimi nina mtihani. Kwa hiyo jitahidi tu nitafutie ada, mimi nirudi shuleni. Nisije nikafeli kwa kweli.
Sawa mdogo wangu. Usijali nitafanya hivyo.
Unajua gharama hiyo TV? Unaweza kuinunua? Unavunja TV yangu? Eh?
nilikuona ukilia gizani, umebeba maumivu moyoni, kilichopita sasa kinakuliza, ndoto zako zimelala chini.
Hawakujua thamani yako, walijua hukustahili. Sasa maisha yana
Kaa hapo. Melina. Huyu unayemwona hapa anaitwa Masa. Ni mdogo wangu. Sio mdogo wangu tu. Ndio kila kitu kwangu. Baba mmoja, mama mmoja. Yupo form 6. Na ndio mimi namsomesha. Nafikiri sijawahi kukwambia. Nafikiri muda ulikuwa bado.
Nimefurahi kumjua.
Majuto hayalipi, machozi hayatulizi.
Masa. Huyu unayemwona hapa anaitwa Melina. Ni wifi yako. Tupo naye hapa kwa muda. Ana matatizo kidogo. Pindi atakapoisha, nafikiri atarejea kwao.
Nilikuona ukilia gizani, umebeba maumivu moyoni. Kilichopita sasa kinakuliza, ndoto zako zimelala chini. Hawakujua.
Dani, Dani, Dani. Daniel. Unajua hii TV nimenunua shilingi ngapi? Iangalie vizuri, unajua shilingi ngapi?
Nilikuona ukilia gizani, umebeba maumivu moyoni. Kilichopita sasa kinakuliza, ndoto zako zimelala chini. Hawakujua thamani yako, walijua hukustahili. Sasa maisha yanalia kwa sauti, majuto hayaishi, majuto hayalipi, machozi hayatulizi. Maisha yamekuwa mzigo ulioachiwa bila hatia. Kwa kila kilio chako kuna sauti isiyosikika ikilia kwa jina lako. Majuto hayalipi. Melina alijua tu mapenzi ya kweli, lakini dunia ilimkataa.
Gizani, umebeba maumivu moyoni, kilichopita sasa kinakuliza, ndoto zako zimelala chini. Hawakujua thamani yako, walijua hukustahili. Sasa maisha yanalia kwa sauti, majuto hayaishi, majuto hayalipi, machozi hayatulizi. Maisha yamekuwa mzigo ulioachiwa bila hatia. Kwa kila kilio chako kuna sauti isiyosikika ikilia kwa jina lako.